Kama kawaida sasa leo nataka nifanye artwork ambayo karibu sana kwanza kwenye live hii, na kama umeiona video hii basi jua kwamba umefika sehemu salama ya jinsi ya kutumia na kujifunza Adobe Photoshop, Adobe Premiere Pro na Adobe zote. Lakini leo tutaitumia Adobe Photoshop kwa ajili ya kufanya kazi na tuone namna gani tunaweza tukafanya kazi na kila kitu kikawa kinaenda sawa, okay? So leo nataka tutumie tufanye kazi ya artwork moja, yani kuanzia moja mpaka final. Hii ni artwork ya I mean ni event, poster ya event. So kama unavyoona hapo nishaingia sehemu ya new document, nitatafuta size kulingana na mteja wangu, yeye anasema kwamba ana uhitaji wa size ya resolution ambayo itafiti Instagram. So Instagram mimi nitaangalia ni hii hapa ya 18 kwa 24, kwa nitaikliki hapa. Mimi ipo kwenye reset, lakini wewe utaikuta kwenye art and illustration hapa. Kwa ukishaingia hapo unaiona ipo hapa ya tatu kutoka kwenye pixel grid kwenye 100, 1000 pixel grid, 2000 pixel grid, afu ninafuata yenyewe hiyo hapo ni poster. So utaiclick kama hivyo, itafunguka kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo ikishafunguka kama hivyo ndo unaanza sasa kufanya ule mchakato wa kudesign. Hapo kama unavyoona design ni kitu ambacho wewe mwenyewe unafanyia ubunifu wa kitu chako. So ukiangalia hapo unaona ni plain nyeupe, wamegea background nyeupe, wewe ndo inabidi ufanye sasa hiyo idea yako uliyokuwa nayo kichwani uiweke hapo. Sasa nikufahamisha kwamba hapa nafanya posters design ya Mkojani ya event yake ambayo itafanyika tarehe 25 Chanika. So amenipatia hiyo kazi nifanye posters moja ambayo itajumuisha wasanii wote na maelezo na kila kitu na location, lakini pia ya mmoja mmoja ya wale wa watu ambao wanaokaribishwa. So tufuatane na mimi mwanzo mpaka mwisho kwenye kulikamilisha hii swala. Kwa hapa idea ninayo tayari kichwani na picha pamoja na maelezo ya mteja. So ukishafungua kama hivyo ndo unaanza process zako mdogo mdogo. Kitu cha kwanza mimi nitaenda kuzikagua picha zangu ambazo nilizotumiwa. Nitaingia kwenye faili zangu ambapo mimi ndio hivyo nitumiwa, nitaingia kwenye event, nitaingia kwenye Mkojani EP Lunch, nitaangalia maelekezo niliambiwa nitoe kwenye hii hapa posters ya AI ambayo iliyofanyika na AI. Humu ndo nimeambiwa mimi nipate details zangu. So kama unavyoona hapo, hii ilifanyika na AI Mkojani Gang Present. Kwa ukiangalia EP Lunch Chaka to Chaka by Mkojani bin Darwesh, tarehe hiyo hapo 25 Juli 2026 saa 2 PM Dreams Lodge Chanika, Dar es Salaam. So maelezo kama hapo unavyoyaona. Sasa ndo nataka tuanze hizo process za kuanza kudesign hiyo poster yetu. So kitu cha kwanza mimi nitaenda kuangalia picha yangu ni picha zangu nilizotumiwa na mteja. Kwa nitaangalia picha zangu nilizotumiwa na mteja, ndio unaona kama hivyo unavyoziona hizo. Okay, nitaziangalia hapo. Sasa hapo ndo tunaanza kwenye process ya kwanza ya kuzichinja picha zetu. So nitaanza na picha moja wapo. Ngoja niangalie picha ambayo itakuwa ni ya kwanza nayo nzuri. Labda mfano, ngoja tuanze na picha kwanza. Picha ya kwake mwenyewe nilikuwa sijatumiwa. So mimi nilitamani kutumia picha hii hii ambayo ipo hapa, ambayo kwenye hii nanilio yake hata ya nini ya hii ya AI. So mimi cha kufanya hapo nitatamani kukitumia tu aka hapa ka kichwa bila kutumia hiyo ya chini. So kitu cha kufanya mimi nitakuja hapa kwenye hii rectangle marquee tools hapa nitabonyeza, alafu then nitakuja kuidrag kama hivyo unavyoona, nitaishia hapa. Kishaishia hapo, nitabonyeza Control J, itakuwa inajikata huku kwenye layer. Kwa hiyo nitazima hii ya chini, itabaki hii ya juu, alafu nitakuja kwenye select, nitakuja kwenye kwanza nitai select yenyewe hii picha, alafu nitakuja kwenye select, alafu nitakuja kwenye subject hapa, kama unavyoona ina load and then inajiselect hapo. Sasa nipo kwenye process za kuimove background, kama unavyoona itarodi, itamchukua muda kadhaa, itajinanili kama hivyo. Nitabonyeza tena Control J, kishabonyeza Control J, nitakuja hii layer ya chini nitaizima ama kuifuta, itabaki imekuwa kama hivyo. Hivyo ndio njia nyepesi ya kuimove background. So kitu cha kwanza nitachukua picha yangu hii na nitaidrag pamoja kwa kutumia ile frame yangu, lakini hapa Kitu cha muhimu kwanza tu control J turudishe huku huku. Unabidi kitu cha muhimu hapa unabonyeza right click, alafu unaenda kwenye convert to smart object. Hapa unakuwa unaidhibiti picha yako kwenye ulindaji wa quality, kwenye kuihamisha picha yako inakuwa haipotezi ile quality yake. So ukishamaliza hapo, unaichukua picha yako, unaidrag, unaiweka kwenye nini yako huku. Wananiambia betri yangu low, maskini ya Mungu da. Okay, 19 tunaweza tukasogea nayo. Ngoja tutaiweka tena chaji, alafu tutaendelea na process. So tutafanya kama hivyo, nitachukua picha yangu ndo nitaanza kuzipangilia. Kabla kuzifanyia design, nitaanza kuzikata na kuziweka hapa sehemu moja kwanza, ili nione picha nzuri. Nita design kwa namna gani ili mradi iwe unyama. So nitachukua tena picha ya hii MC Kinata, nitaichukua nitaiweka hapo. Itarudi kama hivyo unavyoona. Okay, tusikilizie kidogo irudi. Imefunguka kwenye camera raw, lakini sihitaji kutumia sasa hivi camera raw. Nitaichukua tu, nitaifungua picha yangu. Mwisho wa siku nitaenda kwenye select, nitaenda kwenye subject, ili mradi ni select subject, yani select subject na select subject yangu ili mradi itengane na background, ili ivuke background iwe peke yake na subject yangu iwe peke yake. So sometimes inakuwaga nzito kulingana na uwezo wa mashine au kulingana na ukubwa wa kitu tunachokiselect. Kwa hivyo vyote vinategemeana. Leo natumia mashine ambayo kidogo sio nzuri, so inakuwa ni nzito, alafu na hii Adobe ni kubwa kulingana na mashine yangu jinsi ilivyo. Nimetumia Adobe 2023, kwa hiyo ingekuwa 2019, 2020 ingekuwa kidogo ina afueni, lakini hapa nimetumia 23, kwa hiyo kidogo inakuwa nzito nzito, lakini tuipe muda ili mradi iweze kukamilisha. So muda mwingi naona hapo ina load, lakini kama hii Adobe naona inaniletea shida. Niliona hilo swala, Adobe hii inaniletea matatizo kwenye hii PC yangu. Sasa sijajua shida ama changamoto ni nini, lakini ngoja nione namna gani naweza nikalisolve hili swala. Naona bado inaleta changamoto kama unavyoona, haitakiwi itumie muda mwingi kwenye kuselect, hivyo ni jambo ambalo haliwezekani itumie muda mwingi hivyo. Hapana, inatumia muda mwingi sana. Inakuja inaniambia processing your image, your device imekubali. Kwa hiyo imetumia muda mwingi, lakini imefanya kitu ambacho kizuri. So utabonyeza control J, alafu tutakuja tutaizima hii ya chini, utabaki na hii ya juu. Hakikisha una right click, unaenda kwenye convert to smart object, alafu unakuja kuiweka kwenye naniliu yako hapo, unabonyeza okay, yes, hapo itakuja imekaa kama hivi. Sasa wewe mwenyewe tu utataka wewe, lakini mimi nataka niziweke kwanza hapa, afu ndio nianze kudesign. So nitakamilisha picha zangu zote kuzikata na kuziweka hapa. Kwa nitakuja kuchukua na picha nane msaga sumu, kama ni hii, kama ni hii ipo na mic ambayo ni nzuri, wacha tu nichukue hii ambayo ipo na mic na imani itakuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo utaichukua tena, utaenda kwenye select, utaenda kwenye select hapo subject, itarudi kama hivyo. Itachukua muda mwingi, japokuwa inafanya kitu kizuri, tuvumilie kwa sababu wote tunataka kujifunza na kupata kitu kizuri. Kwa hiyo tuipe muda ili mradi iweze kukamilisha, lakini hii Adobe naona kama haiko sawa, ina changamoto, lakini tutaona namna ya kuifix ili mradi next video nyingine isije ikawa ina shida ya kiasi hiki, yani kusubiri muda mwingi hivi, kweli hii ni changamoto. So kama unafuatana na mimi mdogo mdogo, basi hakikisha una subscribe ili mradi usipitwe na hizi video ambazo unazozitengeneza humu, na hakikisha pia unawaalika na watu, na hakikisha unatoa comment yako kama tunaweza tukawa sawa. Kama kuna changamoto ambayo unapitia unakutana nayo, kuna kitu unataka kuuliza, basi hakikisha vyote hivyo unavifanya. So ukishabonyeza kama hapo, utabonyeza control J, utakuja utaizima hii ya chini, itabaki picha yenyewe. Utaichukua, kabla ya kuichukua kudrag, utakuja hapa, utaenda kwenye convert to smart object, utaiweka kwenye data yetu hii. Mimi bado sijasave hii data, lakini unabidi huo una save data zako. Mfano kama hapa chaji yangu ishalalamika, kwa inabidi nibonyeze control S, alafu hije hapa, kwa sababu mimi nimetengeneza mafaili yangu, siwezi nikasave humu. Nitakuja kwenye event, nitaingia kwenye Mkojani lunch, nitasave Mkojani EP launch alafu 2026. So nita save kama hivyo unavyoona, ili mradi kwa usalama zaidi, kama lolote likitokea basi najua data yangu bado ipo. So nishachukua picha ya tatu hiyo, naangalia picha nyingine. Labda mfano hii picha ni tayari na hii ni tayari, naweza nikasema hizi ni tayari, nazipunguza hapa. Kwenda nafanyaga hivyo kulingana na nisione ukubwa wa kazi ni kubwa, kumbe vitu vinakuwa vinajazana. Labda nichukue picha ya mwanadada pia niiweke, alafu nifanye vile vile, nabonyeza select and then na subject ina load. Kwa hiyo kisha load tunaisikilizia, tunaipa muda na inakuja kufanya huo mchakato wa kuweza kuikamilisha hiyo swala. So fatana na mimi mwanzo mwisho. Process hii ndio inakuwa ni kidogo ina changamoto kulingana kama nilivyoelekeza kuhusiana na kompyuta yangu jinsi ilivyokuwa na uzito, lakini next nitajaribu kuchange Adobe ama kutafuta namna ya kufanya ili mradi isitumie muda mwingi kwenye kuselect subject na kazi hiyo inafanya kwa urahisi zaidi. No, kama ndo kwanza umefika kwenye hii live, basi hakikisha umesubscribe na umeshare kwa marafiki zako ili mradi kila kitu kiende sawa. Na kama wewe hujaitazama hii live, basi umekutana na hii video, basi hakikisha pia umefanya hivyo ili mradi usikose video nyingine na nyingine. Kama unavyoona imeweza kuselect subject ile, ananiambia your battery is running low.